Kule ndo sehemu ambako nilikutana na hilo jaribu la mimi kufanya mapenzi na mbwa.
Okay.
Yeah. Tulifika, tukakaa, tulivyokaa, kitu cha ajabu nilichokikuta pale, yani ilikuwa ni wavulana wanafanya mapenzi na wavulana wenzao. Na sisi watoto wa kike tunaambiwa tufanye mapenzi na mbwa.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yeyo, mambo ni aje guy? Teni the Don aka Mr. Akili Nyingi ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. So mbele ya screen ya Benety Media nimekuletea binti mrembo sana. Tunakwenda kupiga naye mastori. Mtoto mweupe. Eh? Au mnaonaje mashabiki wa Benety Media? So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like na comment. Utakuwa umetisha sana. Ni aje sister?
Ni poa.
Mzima?
Mzima.
Vipi harakati?
Ziko fresh.
Mbona umepoa poa?
Ndo hali yangu.
Kweli?
Yeah.
Vipi harakati zingine lakini?
Fresh sana.
Familia je?
Fresh kabisa.
Okay.
Yeah.
Ya, labda mashabiki wa Benety Media wangependa wafahamu unaitwa nani kwa jina?
Naitwa Anifa.
Anifa.
Yeah.
Okay. Unashughulika na kazi gani?
Mimi ni mwigizaji.
Wewe ni mwigizaji. Au unafanya kazi kwenye timu gani?
Zedi Kamsi.
Z Camps. Kwa hivi suni tutegemee nini kutoka kwenye channel ya Z Camps?
Mtegemee tu kigongo kipi ambacho kinakuja kizuri sana, mtafurahi.
Okay.
Yeah.
Kama lini hivi?
Muda sio mrefu.
Kweli?
Yeah.
Asante sana. Labda ungetuambia kidogo kwa changamoto ambazo labda ushagawahi kupitia kwenye kazi yako ya sanaa.
Changamoto ni nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo nikisema nianze kutaja hapa, tunaweza tukalala hapa.
Naam, labda kuna changamoto ni nyingi ndiyo, lakini kuna zile ambazo zipo private au tuseme zipo public, sawa? So budi ukazitaja.
Ndiyo, unajua kwenye sanaa kuna mambo mengi sana, ya majaribu ni mengi.
Okay. Okay.
Yeah, hadi kufika mtu anaitwa msanii, yani ni kitu cha kupambana kabisa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nitawaambia tu watu ambao wananitazama na mashabiki zangu, kupambana ni kitu cha muhimu.
Okay.
Yeah. Wao wazidi kupambana tu.
No.
Basi.
Okay, asante sana. Labda ungetuambia ni changamoto ipi ambayo labda ushawahi kukutana nayo kwenye maisha yako ambayo utakuja ukaisahau kabisa?
Changamoto ni kubwa. Yeah, alafu nimeshawahi kupata changamoto kubwa sana ambayo sitamani hata kuiongelea.
Sawa, ni kubwa, lakini watazamaji wa Benety Media wangependa wajue ni changamoto ipi, maana changamoto ni nyingi sana, afu zipo tofauti tofauti. Labda ungetuambia kidogo, yani ni changamoto ipi?
Changamoto ambayo sitokaa nikaisahau kwenye maisha yangu
Okay.
ni changamoto ambayo ilinitokea mimi kushiriki mapenzi na mbwa.
Kufanya mapenzi na mbwa.
Yeah, hiyo ni changamoto ambayo sitoka nikaisahau kwenye maisha yangu. Yaani inakaa kama jeraha.
Okay.
Yeah.
Labda ungefafanua hapo, ulifanya mapenzi na mbwa kiaje? Maana kufanya mapenzi na mbwa kuna staili nyingi. Labda we mwenyewe ulijitakia kwa njia zako za kutafuta moja mbili tatu, labda unajua mwenyewe.
Hapana, sio hivyo. Ila ni kupitia vitu mbalimbali, yani shida mbalimbali zilizonikuta ndio ikafikia hivyo, lakini sio kwa sababu ya hela ama sio kwa sababu ya maisha yangu, eti ni kwa sababu nitafute kitu fulani kwa ajili ya maisha yangu, hapana.
Okay.
Yeah. Ilikuwa ni kipindi cha nyuma.
Yeah.
Yeah. Nilikuwa bado nipo kijijini kwetu.
Okay. Kijijini kwenu wapi huko?
DRC.
Okay.
Yeah, bado nilikuwa nipo kijijini kwetu pamoja na rafiki yangu na wazazi wote hivyo.
Yeah.
Ile ikatokea siku tumepanga siku twende na rafiki yangu, twende kisimani tukachote maji.
Okay.
Yeah, tulivyotoka pale tukaenda kisimani tukachota maji. Ghafla wavamizi wakaja, walivamia pale kijijini.
Okay.
Yeah. Wakashika watu baadhi, lakini mimi na rafiki yangu tulifanikiwa kutoroka pale. Yaani hatukujua familia ilienda wapi na sisi hatukujua sehemu ambako tupo.
Yeah.
Tukashangaa tumeshikwa tu. Tulivyoshikwa tukapelekwa sehemu ambako kuna wafungwa. Tulikuwa tunakaa pale, baada ya siku mbili tukaja tukakombolewa na maaskari.
Okay.
Yeah. Yaani tumekombolewa, tujafikishwa hata sehemu salama.
Tukavamiwa tena, sisi tukachukuliwa tena na mabinti wengine wengi. Tukapelekwa kwenye kambi kuu ya wale wavamizi.
Okay.
Tulipofika kule kule ndo sehemu ambako nilikutana na hilo jaribu la mimi kufanya mapenzi na mbwa.
Okay.
Yeah. Tulifika, tukakaa, tulivyokaa kitu cha ajabu nilichokikuta pale, yani ilikuwa ni wavulana wanafanya mapenzi na wavulana wenzao. Na sisi watoto wa kike tunaambiwa tufanye mapenzi na mbwa.
Yeah.
Mabinti wengi walikuwa wameshafanya hivyo. Kumbuka sisi ni watu ambao bado tulikuwa ndo tumeletwa. Ikabidi watuambie na sisi tufanye hiyo tendo.
Yeah.
Nilikuwa mimi na rafiki yangu anaitwa Dina na wengine mabinti tu watatu hivi.
Yeah.
Tukachukuliwa, tukawekewa pale na mambo wakaletwa. Wakatuambia kama mnataka msife, nyie fanyeni tu mapenzi na hawa mbwa.
Okay.
Na kabla ya kufanya mapenzi inabidi muandae yule mbwa kama mtu wako unavyomuandaa.
I see.
Yani ilikuwa ni changamoto kubwa sana ise, yani sitoka nisahau kabisa kwenye maisha yangu.
No.
Lakini ilitubidi tufanye hivyo kwa sababu ya kuokoa uhai wetu.
Yeah.
Yeah, tukafanya hivyo. Yani ni kitu ambacho hakimechi kabisa. Yani lakini ilibidi tufanye hivyo.
Yeah.
Rafiki yangu na mimi, yani tunajua ile ndo mara ya kwanza tujisikia vibaya sana.
Yeah.
Alafu pia ikatokea kutapika fulani hivi, yani vitu kama vile.
Okay.
Lakini ikatokea siku fulani tukajitahidi tukatoroka pale.
Mhm.
Tukafika hadi upwani ziwani, tukakuta kuna maboti pale. Yani hatukuuliza mtu yeyote kama hizi boti zinaelekea wapi ama mnaenda sehemu gani nini vitu kama vile. Hapana. Yani moja kwa moja tulipanda tu na tukaenda sehemu ambako hatupajui. Tulivyofika ile sehemu ambako hatupajui, wale wenye zile boti wakatuuliza hela zipo wapi za kulipa. Tukamwambia sisi hatuna hela.
Okay.
Hamna hela, sasa mnapandaje? Eh? Akasema yani nyie chochote ambacho mtafanya ndio hicho tu. Hatuna hela. Wakatuambia sawa. Ila sisi tunajua cha kuwafanya. Mimi na rafiki yangu tukaangaliana, tukajua labda wanahitaji mwili ama wanataka kufanya mapenzi na sisi.
Okay.
Yeah. Ikabidi tuache, yani tuangalie tu chochote ambacho watakifanya ndio hicho.
Yeah.
Kwa sababu unajua mtu kutoka kwenye kunusurika kifo sio mzaa.
Okay.
Yeah. Wakaja, walivyokuja wakasema kwamba mchukueni huyu mpeleke kwa huko. Wakanichukua mimi wakanipeleka sehemu nyingine. Rafiki yangu naye alikopelekwa mimi sijui.
Okay.
Mimi nilikopelekwa, bahati ya Mungu ama Mungu si Asumani, nikapelekwa sehemu ambako kuna mbaba fulani hivi na mke wake ni matajiri.
Yeah.
Ya, nikawa osijeli mle. Nikaanza kufanya kazi za hapa na pale. Sikuwa ninalipwa mshahara, bali nilikuwa ninafanya kazi kwa sababu ya kula kwangu, kulala kwangu na kuvaa kwangu.
Okay. Okay. Yeah.
Ya, yani jumla kuishi kwangu.
Kuishi.
Ya.
Okay.
Ikabidi nifanye kazi pale nikamaliza. Yani nilikaa takriban miezi mitatu. Ikatokea siku fulani hivi nimeumwa. Nikaumwa sana, nikatokewa na madonda. Sasa yale madonda yalikuwa sehemu ambayo yani madonda yalikuwa sehemu za siri. Yeah.
Yeah.
Ikabidi nimwambie yule mama kwamba mimi naumwa, najisikia hivi hivi. Yule mama alikuwa hayupo, yupo kazini. Baba ndo yupo. Ikabidi nimwambie baba. Alikuwa ni mtu mzima kabisa.
Okay.
Nikamwambia baba, mimi naumwa, najisikia hivi. Akanambia unaumwa nini? Nikamwambia mimi na madonda. Akanambia madonda yako wapi? Nikamwambia ukweli. Lakini nikamwambia baba, mimi siwezi kukuonyesha kwa sababu wewe ni wa kiume afu mimi ni mtoto wa kike.
Yeah.
Akanambia hapana, wewe unionyeshe tu, mimi sitakufanya chochote. Nikasema sawa, hamna shida. Ikabidi twende chumbani kwangu ambako nilikuwa nalala mimi, niende nikamuonyeshe.
Okay. Yeah.
Yaani nilivyotoa nguo baba akatamani.
Okay.
Yes, unajua sisi watoto sisi mabinti weupe ambao tumebarikiwa rangi.
Mm. Rangi ya mtume.
Yeah, kabisa.
Okay.
Yaani baba akadata kabisa.
Okay.
Nikasema hamna shida. Akanambia kwamba ukikataa kunipa nitakufukuza hapa, utoka ufanye kazi hapa. Nikaja kuangalia yule ndo, yani sijui nipo wapi, yule ndo mbaba ambaye toka mara kwanza nimefika kwenye yule mji, yeye ndo amenipokea, yeye ndo ananilisha kila kitu.
Okay. Yeah.
Nikaamua tu nimpe.
Nikampa baba akaichapa.
Okay.
Yeah. Alivyomaliza hapo akanipa hela.
Yeah.
Nikatoka nikaenda kununua dawa. Nilivyotoka nje, yani kwenye ile miezi mitatu yote ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kutoka nje ya upango.
Kweli yani.
Kabisa. Nilivyotoka nje nikanunua dawa. Ninaanza kurudi nyumbani nikasikia tetezi kwamba kuna sehemu wakimbizi watu wale waliotoka kule ambao kulikuwa na fujo wanapokelewa sehemu.
Okay.
Nikasema ngoja na mimi niende. Nikaja kuangalia tena, nikirudi pale kwenye ile nyumba yule baba itakuwa kama ndo zoezi ya kila siku. Nikaona niende. Nilipofika kule nikapokelewa vizuri, nikasajiliwa. Wakanambia kwamba umepitia vitu gani na vitu gani, nikawahadisia kama nilivyokuhadisia wewe hapa.
Okay.
Ya, nikapelekwa hospitali, nikapimwa nini, nikapewa dawa, vitu kama vile. Hadi ikafikia siku nikaletwa kwenye kambi ya wakimbizi.
Okay.
Nilivyokaa hapa kwenye kambi ya wakimbizi, taarifa za rafiki yangu sizijui.
Naam.
Ya, lakini kuna siku fulani nilikuwa nimeshafunga mwaka mzima, ya kama na miezi kadhaa hivi, nikaja kukutana na rafiki yangu, lakini sikuwahi kumuuliza yeye alipitia mangapi alikuwa aenda kule.
Of course.
Ya, kwa hiyo kama mnataka kujua zaidi na mambo ya rafiki yangu, mtamtafuta na yeye atawaambia.
Yeah. Yeah. Kweli yani.
Kabisa.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. Hapa nipo na Anifa, binti ambaye alipitia bonge ya changamoto. Bado tunazidi kupiga mastori. Kaa mkao wa kula. Naam, Anifa, labda ungetuambia kipindi hicho ilikuwa ni mwaka gani?
Kipindi hicho?
Yeah.
Ilikuwa ni zamani sana. Kama 2010 hivi.
Yeah.
Yeah.
Na labda ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mimi hapo nilikuwa na umri wa miaka 15.
15.
Yeah.
Na natoka ufanye mapenzi na mbwa, vipi ushawahi kupima afya labda?
Yeah, niliwahi kupima kipindi ambacho nimeenda pale ambako wanachukua wale wakimbizi.
Yeah.
Yeah, niliwaambia changamoto ambayo nilipitia.
Okay.
Yeah, nikapelekwa polisi pia nikaelezea changamoto yangu, alafu nikapelekwa hospitali.
Yeah.
Nikapimwa afya yangu, nikagundulika niko vizuri, niko sawa kabisa.
Yeah.
Yeah, na nikapewa dawa baadhi kwa sababu ya kukinga ile infect baadhi baadhi.
Okay.
Yeah, basi.
Na labda toka kipindi hicho ulipima mpaka hivi ushawahi kupima tena?
Toka kipindi kile?
Yeah.
Yeah, nishawahi kupima mwenyewe, nishawahi kwenda hospitali. Nikapima nikakuta afya yangu ni nzuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Naam, asante sana. Na una kipi labda cha kushauri mabinti wenzio?
Kitu ambacho mimi nitawashauri ni uvumilivu tu kwenye maisha.
Okay.
Alafu waache kuwa na haraka ya maisha kwa sababu wao wanakuja kurupukia maisha.
Okay.
Yeah, unakuta binti yupo anaishi hajapitia hata changamoto yoyote kwenye maisha, alafu anajikuta yeye ndo amemaliza.
Yeah.
Hajui wenzake wamepitia mangapi huko nyuma hadi kuwa hapa. Kama sasa hivi mimi kuna mabinti wengi ambao wananichukia sana.
Yeah.
Yeah, wananichukia na wanitaki hata kuniona barabarani, lakini hawajui nimepitia mangapi hadi kufika hapa nilipo leo. Kwa hiyo mimi cha kuwaambia wawe na uvumilivu wa maisha na waache kukurupukia maisha.
Okay.
Na waache kuongea sana.
Na Asante sana.
Wapunguze mdomo. Yeah.
Na una kipi labda cha kuambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu nawapenda sana.
Okay.
Yeah. Yaani sitoacha kuwapenda kwa sababu ni watu ambao wananisupport.
Okay.
Wanachangia kuniweka hapa mjini.
Asante sana.
Yeah.
Okay, endelea.
Kitu ambacho nitawaambia, wazidi kunifuatilia na wazidi kuwa wavumilivu kwa sababu wahenga walisema mvumilivu hula mbivu.
Yeah. Okay. Okay. Naam.
Yeah. Wao wakizidi kuwa wavumilivu, kuzidi kunifuatilia vizuri sana, labda tutakuja kula matunda sote.
Naam.
Yeah.
Na cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Benety Media?
Wao kitu ambacho nitawaambia wazidi kunitia moyo. Yeah, na mimi pia nitazidi kuwatia moyo. Yaani kiufupi tushikamane, tushikane mikono. Yeah.
Na asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. Ya, bila kusahau nyuma kamera nipo na Director Boni. Asante sana.